You show me. I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Kwa live nimeona Liz na nimeshtuka sana.
Yes.
To be honest, I am disappointed. I'll be honest. Number one, nimemsikiza. She has no remorse for what she did. She has no remorse, hata ile kidogo, hata ile kusema pole kwa wale wazazi wa mama walipoteza watoto wao, I'm sorry for what I did. She has no remorse. Even her body language, hata venye anakujibu maswali, she has no remorse. Number two, if she doesn't want to talk and mention the name, nini imemleta hapo? Mbona umempea platform? Because if she was indeed remorseful and sorry for what she did, angekuja hapo na akuwe open na aseme it was not me, this is what happened and this is where we are and this is what I'm going to do to ensure wale watoto walifariki wamepata justice. She has no remorse na she doesn't want to open up, meaning she's pretending.
Okay, good. Noted. Liz, a very good question.
Yeah.
What do you want? Na nataka tuongee. Because people wants to know. Wewe kuja kwenye hii platform, ulikuwa unataka nini haswa? What is that that you wanted?
Ni vile hatukuwa tumemaliza kuongea. Actually, hiyo ndio kitu imenileta kwa hii studio yako. Kwa sababu Samaritan, unaona hata nikiwa huko nje, hizo wiki 2 nimekaa, nashindwa hata kutoka kwa nyumba juu the more nimetoka kwa nyumba, unaona watu wanakuzubaia, watu wanakuangalia. Najaribu hata kuchange hairstyle ndio watu wasinijue. So mi kenye imenileta hapa Samaritan, kusema tu ukweli, ni vile tu maybe watu wanaweza kimbilia kujudge mtu. Na mimi pia, mimi ni mama ya watoto. Na stori zenye nimesikia after nimejirealize ni mimi. By the hiyo si kitu rahisi kuikubali, nilikuwa naona kama naota. And that's why niliamua nikakwambia tu Samaritan, please nipe tu platform nikuje niambie watu pole for what happened, juu hiyo si kitu kidogo yenye imehappen. Hizo ni vitu kubwa sana, watu wamelia, watu wameteseka, yani vitu mbaya zimehappen juu ya jina yangu. So that's why nimeomba, nilikuomba uache tu nikuje hapa niambie tu watu pole, si ati na pretend ama nafanya nini, si pretend hiyo kitu bado hata saa hii, si ati nimeheal, sijaheal. Nikiangalia zile vitu, nikiingia hata kwa mtandao niangalie zile vitu zilifanyika, si ati na pretend, ni kitu imekuwa imenisumbua. Hata kama watu wataandika aje hapo, mimi siwabebi, ni juu hiyo right yao kuongea. Lakini kusema tu kweli mbele ya Mungu, mimi mpaka saa hii na regret. Na regret ni vitu nilifanya bila kupenda. Hakuna mtu anafanyanga vitu kama hizo akipenda, Samaritan. Hakuna mtu tu anaweza like, niko na watoto wangu, hata mimi nilipoteza bwana, nikapoteza watoto wangu, nimenyimwa hata ruhusa ya kuona watoto wangu, Samaritan. Hakuna mwanamke anafurahianga kupitia mashida kama zenye mimi nimepitia. Si kupenda kwa mtu, haujuangi umejipata aje kwa hiyo situation, Samaritan.
Ni kumaanisha ulirogwa?
Sina kuambia, either nililetewa kitu, I don't know vile ilienda ikanibadilisha. Si mimi mwenye mlikuwa mnaona huko nikifanya hizo vitu mbaya, si mimi. Hakuna vile ningeamka na niko na watoto wangu hapo, nianze tu kuenda ati nafanya kazi ya kuua watoto hao, na mimi niko na utu ndani yangu aje?
Who was that then? Now what are you going to do concerning the kids ambao wameweza kukua walifariki katika mikono yako? How many kids died? How many people died in your hands?
Ni wengi sana, na ndio hata nasikia uchungu, nashindwa ili happen aje, ilifika aje hadi ikafika hapa. Ilikuwa mimi kweli? Yani nashindwa hata kujiamini ni mimi. Samaritan, wacha nikwambie, kama hujaijipata kwa kitu huwezi weza kuexplainia watu waelewe. Sijui ni nini nilieko ndani yangu, I don't know ni nini ilinibadilisha, kusema tu kweli. Hakuna, ndio nakwambia huwezi tu amka siku moja uanze kusema nitaanza kuua watoto na nianze kupika ati hizo bone marrow na nianze kupika uji nao. Hao watu wakubwa wa government, hao ndio walinitumia na waliona chance, waliona huyu ndio tutatumia kufanya hii kazi. Na hao ndio walikuwa na benefit, si mimi. Mimi na benefit na nini? Sahii banki yangu iko frozen. Siwezi hata withdraw anything. Siwezi fanya anything.
Why was your bank frozen then?
Kwa sababu sasa siwezi toa dosi. Sasa waliona mimi ati mimi ni mbaya, mpaka lawyer wangu sasa ndiye anajaribu kung'ang'ana na hizo makesi zote ndio ziishe. Sahii hakuna kitu naweza fanya. Sahii maisha yangu imerudi chini, Samaritan. Hakuna kitu naweza jifanyia. Kama ningekuwa basi mtu najijua, sahii singekuwa hapa. Hata singeshikwa basi kama ningekuwa ni mtu najijua, singeshikwa.
Let me ask you, Liz, umesema ya kwamba your bank was frozen. For how long was it frozen? Na sababu ya kuambia your bank was frozen ilikuwa gani?
Si sasa wanasema lazima wafikie hizo nini, hizo makesi na watoto wote wenye ati nimebenefit na hata mimi sija benefit na anything. Siku benefit na anything mimi.
Who did it benefit then, if not you?
Si ni hawa watu wa government, hao marafiki zangu hao wawili, na nakwambia very soon utawaona kwa news. Na mi sitaitikia kusuffer juu hata natoka na huku nje kila mtu ananiangalia. Kila mtu ananiangalia. Isipokuwa ni watu wa kanisa waliniombea, hao wenye walikuwa wanakuja huko, until I don't know ni nini ilitoka ndani yangu. Mi hata nasikia tu vibaya hata nikiona ati wamama wenyewe walilia, wananicuss, wananitukana, wanasema hata watoto wangu. Me, I'm so sorry about that. Mimi hata sijui ni nini ilihappen, hakuna vile naweza tu amka nianze kuua watoto wa wenyewe.
Liz, let me ask you, the question that people are asking, what are you going to do kuhusu wale watoto ambao uliweza ku hao wazazi saizi unafikiria wanafeel aje, Liz? Tuongee ukweli hapa.
Najua wana feel vibaya, najua wako na uchungu mingi sana. Najua hata wakipatana na mimi kwa barabara wanaweza niua, wanaweza nifanyia anything. Najua wako na uchungu mingi sana, juu si kitu, hiyo si kitu rahisi. Kupoteza mtoto si kitu rahisi, najua. Najua si kitu rahisi. Ikiwa mimi wangu wako na baba yao na nasikia hivyo, what about wao wameuliwa?
Hujajibu swali yangu.
Yeah.
What can you tell the parents who lost their children in that process? Najua kuna watoto ambao waliweza kuokolewa na wakarudishwa kwa wazazi wao. But wewe unaweza waambia nini watu ambao waliweza kupoteza watoto wao katika hiyo process? Because people are saying that you're even pretending.
Aki, I'm not pretending.
Simu yako iko wapi? Because I would like to go through your phone, I see what is there.
Ndio hii simu yangu hapo.
What can you tell them? Na nifungulie. Nifungulie simu. Unaweza taka kuambia nini tukiendelea?
Mimi naweza taka kuambia wazazi wote wenye watoto wao walijipata mahali pabaya juu hiyo sasa, hiyo hata ni kitu yenye saa hii siwezi taja juu hiyo siku maybe nilikuwa nataja, saa hii siwezi taja, niko na uchungu mingi sana. Naweza tu waambia I'm so sorry parents wenye watoto wao walijipata hapo. Si ati ni mimi nilijitakia, si mimi. I wish mjue kenye ilikuwa ndani yangu. I don't know, naona tu hata kama sijui. Nawaambia tu poleni sana. I'm so sorry. Siwezi taka kufanya kitu kama hiyo. Na si ati na pretend, siwezi pretend, siwezi pretend, Samaritan. Mi naambia tu hao wazazi wote wenye wamesuffer juu yangu, jina yangu. Jina yangu huku nje imekuwa kubwa ati mimi ni mbaya. Naweza tu sema I'm so sorry about that. Najua pole haitatosha, najua pole haitatoa hiyo uchungu yenye mlisikia. Najua hata sahi bado mnaendelea kusikia hiyo uchungu. Najua hiyo pole haiwezi tosha. Haiwezi tosha. Na najua maybe mmekosa space tu ya kunisamehea. Mi nimekuja leo tu kuwaomba msamaha. Kuwaomba tu msamaha, mnisamehe. Si ati na pretend ama nini, bado sijaheal. Hata mi mwenyewe sijaheal, but najua wenye walipoteza watoto wao pia kuna venye wanasikia. Wanasikia vibaya.
What are you going to do as a mark to show that umeweza kurecover hii makosa yote ambayo ulifanya? Uliniambia kesi yako inasikizwa next year February. Between now and then, what are you going to do? Uliniambia that you will work hard ku make sure ya kwamba watu wameweza kukubelieve tena.
Samaritan, mi nimechange, nimerudi church. Nimerudi church kabisa. Nimejiinvolve na mambo za kanisa kabisa. Juu bila kukaa kwa kanisa, I think ndio maana unapata vitu zingine zinakuhappenia bila wewe kujua. So me, I will work hard. Na watu ndio wanibelieve, nitafuata zile Mungu vile anataka mtu akae. Hakuna siku hata moja nitawahi jiinvolve na marafiki wabaya na nini. Hakuna.
Will you be mentioning the names of the people that you are working with?
Eh, nitawa mention.
After nini imefanyika, must you follow the protocol of your lawyer? Lazima ufuate protocol ya lawyer yako.
Eh, Lazima tu follow juu sasa nisha hata yeye ndio tunapanga hizo, si hata nishamwambia zile vitu zenye tunafaa kufanya juu najua lazima nimuelewe hata yeye lazima ani advice juu hata mimi sijui vile nafaa kufuata na ngojea nini za authority yake. Yeye akiniambia ni hivi juu nishampea majina, lazima hata yeye afanye investigation ajue kama ni ukweli, sijui vile watafuata, but very soon watakuja kuannouncewa.
We. Guys, remember the number to call in is 0728 988 278. Watu wanasema ya kwamba umeingia kanisa ya witchcraft. Watu wanasema we can't forgive you for the innocent souls that you killed. How can you prove that umechange? I'm confused. I thought she was shot. Hebu clarify mambo ya kukua shot. Where were you shot? Ulipigwa risasi wapi?
Nilishutiwa juu hata sahii sijapona sana. Bado unaona hapa ilikuja ikaingilia hapa, ilikuwa rubber bullet juu hata nilionyeshwa. So hii yenye unaona nimefungwa hapa, naendanga kufanywa dressing.
Okay, we want to receive some few calls. But I don't want to judge anyone. Sitaki kukua kwamba I'm judging. I want nitakuwa nikipitia hii simu polepole. Nimeichukua ndio niipitie tu polepole. Ndio niweze kusikiza maoni kutoka kwenu, eh. I want to sikiza from you guys chenye mnasema. Hello.
Hello, Samaritan.
Yes.
Habari ya wewe?
Mzuri sana.
Say hi to you, hata kama ni mbaya. So Samaritan, by the way, mimi ni follower wako for a very long period of time. So Liz hata vile amejitokeza hapo, amefufua vidonda zenye zilikuwa zimepona. Yaani vile tumeona Liz like tumeharibika kabisa juu hatukutarajia kupatana na Liz tena. Alafu ile swali tumekuwa tukijiuliza, mbona wakati aliona kuna benefits za kuwa watoto, mbona hakuuanga wake? Alafu tena Liz kama tu anataka amani, by the way umefanya poa kumleta hapo, but asiwahi jitokeza tena mbele yetu, anatusinya akufanyia watoto. Anybody mwenye, as in like any woman mwenye ako na mtoto, tukiona Liz, uchungu ya kupoteza mtoto na akuwa mgonjwa, si eti yani mtoto akuwa, yani kifo ikuwa kwa mikono yake. Anakuja anachukua watoto wetu, anaenda anaua. Ambia tu Liz after kutoka hapo asiwahi rudi tena kukutafuta. Tumesha kama alikuwa amekuja kufilisha like ako free, akuwe free na akuwe free na huko hatutaki kumwona tena mbele ya macho yetu.
Okay.
Okay, thank you so much.
Thank you. I can see many people saying kuna huyu anaitwa nani, Faith Matiang, Matinge anasema Liz apeleke kwa commander. That is a good comment. Sijui commander ni mgani. So I want to hear your views guys from Facebook, kutoka kila mahali. Hello. Hello. Hello.
Hello, is Samaritan.
Yes.
Habari yako?
Mzuri sana.
Naitwa Lilian, eh?
Yes, Lilian.
Nimekuwa nikikufuatilia history ya Liz, eh? Na ninataka kutoa maoni yangu.
Okay.
Liz, habari?
Mzuri sana.
Nataka kuona kutoa maoni yangu na ninataka kutoa tofauti na wengine. Number one, life is spiritual, Sama.
Yes.
Life is very, very spiritual. What Liz is saying might be truth somehow. Anaweza kuwa alishikiwa kitu na hakujua. Let us not judge her as Eastern TV. Let us give her another chance, eh, ya kurectify makosa yake.
Yes.
'Cause tunajua kuna watu wengi wameenda jela na wakabadilika.
Ni kweli.
Na most of us tumesoma mpaka mambo ya mtu kama Paul in the Bible, Saul, the way he was killing Jews and those that were following Jesus, the followers of Jesus. And later on, he became transformed. Let us not judge her. If she has really repented, let us leave her with her God.
Akienda hata akikaa peke yake, wacha let her be genuine and adedicate maisha yake kwa Mungu na atubu kabisa kabisa, kwa sababu Yesu alikufa hata kwa sababu ya yule muovu kabisa.
Yes.
Yule muovu, yule alipotea, not the 99, the lost one. He came for that one. Hiyo tu ndio ningetaka kusema kama maoni yangu.
Asante, asante sana.
Asante sana. Okay.
Watu wanasema wewe ni wakina Liz. Huyo mama amepiga, unamjua?
Simjui.
Hujai muona?
Simjui, ni vile Samaritan watu hawajui kujipata kwa vitu za mashetani. Samaritan watu hawajui kujipata kwa vitu za mashetani, hawawezi elewa, hawawezi elewa Samaritan. At least huo mama amenirudisha, at least nimesikia vizuri, kumbe yeye anaweza elewa.
Let me pick your calls, guys. 0728988278. Hello?
Hello, Samaritan.
Yes.
Habari yako?
Mzuri sana.
Salamia Liz.
Ako hapa anakusikia.
Nasalimika.
Liz,
Eh?
mimi nataka kuambia na kupata, najua hiyo pain yenye unaendea through. Najua kuna uchawi wengine mtu anakutupianga. So watu wakikuongelesha vibaya nini, umekuja confess. Better you confess because hakuna mtu ambaye ni msafi kwa hii dunia. Kila mtu ni mchafu.
Eh?
Unasikia? Kuwa strong, tafuta church. Hiyo maneno ya akaunti yako kufunguliwa itafunguliwa. Maneno ya protection, nenda utafute protection na watu name them so that you be free. Watoe kwa roho yako.
Ni ukweli.
Unasikia?
Eh.
Be strong, utapata watoto wako. Wewe ndio kuomba. Sawa sawa?
Asante sana.
Haya.
Guys, we are not here to judge anyone. We are not here to judge. Naona mom anapiga.
Hello.
Mom, how are you, mom?
I'm good. How are you, son and Liz?
Mzuri sana.
Wow. Samaritan.
Yes.
Aki, I am trembling. And one thing before I talk, I want Liz to know I'm not here to judge her. Hukumu huwa ni ya Mwenyezi Mungu. I know right now kila mtu including me tunasema maybe amekuja kutuonyesha kwamba she can walk free. I am not bitter with Liz. I am bitter with the judiciary and the law enforcement of Kenya. Sincerely speaking, the level ya makosa yake hata sijui alipewa bail aje. Two, I just wanted to tell you both one thing. Liz amekwambia ako tayari kutaja wale watu wawili alikuwa anatumikia.
Yes.
I want both of you to take my word. Mimi sio Mungu.
Ni kweli.
But looking at things, kama angeingia, ameingia cell na ametoka. Akitoka hiyo studio yako leo bila kutaja hao watu, we will never know those people. Nataka nyinyi wawili muichukue this way.
Yeah.
Hao watu wawili ni very senior in the government.
Yes.
Na wameona Liz amekuja kutoboa majina yao. Do you think wataenda kulala hivi wangojea yaseme?
I don't think so.
Think about that. Na wewe pia Samaret, even you, I fear for you, my son. Because hao watu wawili watakuwa either after you ama Liz for the truth not to be out there. So kama alikuwa tayari kuwasema, this will be the only chance. Believe me or not, if she walks out of that studio, hiyo truth itaenda na mtu and we will never know. The other thing, Samaritan, nakwambia, me, I will never blame any Kenyan akichukua sheria kwa mikono yake. Because looking at things, those parents will never get justice for their children. And it pains, it pains hata kuona Liz amekaa hapo, ako na watoto, watoto wa wamama wamekufa na wengine walikufa in such a painful way, very painful death. Na anakuja hapo amejipamba kutuambia ati she's sorry, she's sorry. Wacha nikwambie, we cannot take it, and we are sad as Kenyans, and we have yani serikali imetuangusha, and I will not be sad hata Liz akiangushwa na risasi na mtu kesho. Kwa nini? Kwa barabara, kwa uchungu wa mtoto yake. People might decide to revenge. It is sad. I'm disappointed with All the officers, all the judiciary who were involved in that issue, Yalis. Thank you, Samaritan. I am a bitter woman for the sake of those children. Thank you.
Wow. Wow. Please, I think coming to the studio today was, siwezi sema it was a mistake, but people are judging you. Watu wanasema vitu vingi sana. Na me guys, I want us to listen to the story and don't judge. Come up with an advice that can solve this issue. Liz amesema that she is ready to mention some of the people ambao wamekuwa involved kwa hii kesi, watu wakubwa sana kwa government. I don't know how you'll take it because I know that she will mention. I know she'll be mentioning. But Liz, tukiendelea, mimi siwezi side na wewe na siwezi, mimi am here as a journalist. Mi niko hapa kama mtu ambaye na kuhost. You speak the truth. I know unaweza toka hapa uwawe kitu kifanyike, but that is not my prayer. But my question is, what will you do to make sure that the people who cried for those 4 months will heal? Ukiendelea kufikiria what you'll do, let me pick one call. Hello?
Sama.
Yes.
Kiaje?
Poa sana.
Salimia Liz.
Nimesalimika.
Mimi naitwa Warui. Na mimi nilifuatia hii kitu tangu siku ya kwanza mpaka ya mwisho.
Yes.
Na nimeshtuka sana kuona Liz hapo nje. Nimeshtuka kuona vile system iko.
Yes.
Sasa ile kitu ningeomba, maisha yako uchunge. Na anafaa kutuambia hawa watu wawili ni akina nani. Kama hatuambii hiyo story wachana na asikai kuja kwa studio tena. Juu nikikumbuka siku yenye Kachura alikuwa analia kwa choo penye walikuwa tupa wa watoto. Na nasikia uoga mingi sana. Mletee yule pastor wako, amuombee afanye deliverance, tuone kama atakuwa amechange.
Okay, asante. Sama, sanitize her. I'll be sanitizing her in a few. I want to go through this phone kwa undani sana, and that's why nimetulia kwanza. I want to hear your views before tuendelee. This woman, okay. Baby Gloria alirepiwa na gaidi juu yako Liz. Baby Gloria is fine. By the way, tomorrow I'll be ndaona kama ndamleta wasalimie. Jomba Wale is saying that people are crying. All in all, I want to hear your views. People who are in diaspora in Kenya, you're welcome. Hello?
Habari?
Yes.
Tulikuwa nataka kuongea na Samaritan.
Punguza sauti ya TV tafadhali.
Sawa, nimepunguza.
Hello?
Sasa mimi nilikuwa nataka kujua.
Ukipiga simu punguza sauti ya TV. Hello?
Hello? Jambo.
Jambo sana. Hello.
Mko live ama mko live?
Tuko live, tuko live na Liz.
Mimi kile nilikuwa nasema napatia advice Liz. Liz apotee. Adisappear na asitumie namba yake ya simu. La sivyo maisha yake pia itakuwa hatarini.
Okay, good advice. Thank you. Hello?
Yes, Samaritan.
Yes.
Nilikuwa naomba hivi kama Liz anaweza clarify on two things. Kwanza alipewa bond ya ngapi and what was the ground, the grounds under which alipewa hiyo bond, a clarify hiyo. Number two, alisema wazazi wake walienda kumuona. Wazazi wake, baba yake aliresurrect akaenda kumuona. Number three, hayuko honest, she's not being honest. Kama amention hao watu wawili, then she's not being honest. That's another story ana create, anakuja kusell kwetu. If indeed there are people who are involved, she should be able to mention them because she understands the pain amecause wazazi. Okay, thank you.
Okay.
Yeah.
Liz, there is one thing I'll be doing, eh? Understand that you have a lawyer. I wanted to talk to a lawyer. Sijui kama tunaweza muomba ruhusa Tumuombe ruhusa, tumpigie simu ama utampigia simu. We see whether anaweza tupea ruhusa you mention the names of those people in the government ambao mmekuwa mkifanya, because these people have said that the only reason inaweza fanya wakusamehe, it's when you mention them. Ni kina nani hao?
Imagine nitawa mention juu saa hata nikiwaficha mi nitasaidika na nini? Siwezi saidika na kitu hata nikiishi nimewahold. Hao wanaishi maisha mzuri, saa hii mi nateseka hapa. So reason ya kuwa hold ni nini, Samaritan? Hakuna reason ya hakuna haja. Tuongee tu na lawyer akubali tu nini, tuwatangaze tu. Juu mi si hakuna ati nawafichilia. Nawafichilia nini? Najua maisha yangu saa hii iko hatarini vile nimesema hivyo ni wawili na wanajijua mahali wako. So hata kama maisha yangu iko hatarini, hakuna haja nifungie hiyo kitu ndani yangu inisumbue. Na mimi si mtu mbaya. Nitawa mention.
Let me ask you. You came with some security guys. Who are paying them? Nani anawalipa waweze kukuguide wewe? Nani anawalipa waweze kukuangalia?
Okay, first of all, mamangu na lawyer kuna vile waliongea. So kuna amount walitoa. Wakasema juu maisha yangu iko hatarini na watu kwa barabara wanakaa wakiniona mpaka najaribu kuchange hairstyle, najaribu kupaka makeup ndio wasione ile sura yenye walikuwa wamezoea kuona kwa simu. At least nione kama nitachange kuliko nikitembea kwa barabara kila mtu anaenda akiniangalia. So that's why wamecontribute wakalipa.
Kuna mtu ambaye amenitext hapa na akaniambia kwamba Samaritan, you have made one big mistake to mention that you'll be visiting a children's home. Liz can take that advantage naenda auwe hawa watoto wote. That is someone ambaye amenitext.
Mi sahi sio Liz mwenye walikuwa wanajua. Mi hata sahi nikisikia mambo ya watoto ati walikufa na wamama wanapiga simu hapo, pia wao wanasikia huruma yenye mimi nasikia. Hakuna kitu kama hiyo naweza fanya. Mi hata hizo stori za watoto saa hii nasikia mtu akitaja ati mtu anaweza ua mtoto, naona kama hata sijui, nashindwa kama yeye ni ushaitani imemuingia. Juu hata mimi sikuwa mimi Samaritan. Na sijui nitafanya aje watu wajue. Si mimi. Na singetaka hata kwenda ati nichukue mtoto wenyewe nimuue aje. Na hata mimi niko na watoto wangu. Na hata mama yangu ako na watoto wenye wamelelewa huko nyumbani na siku siwezi fanya kitu kama hiyo. Si hata mimi niko na utu.
We, okay, we are still receiving your calls. Hello? Hello?
Sama.
Yes, ni aje?
Sasa
Poa sana.
Mimi naitwa Josephat kutoka Rongai.
Yes, Josephat.
Liz, habari?
Nzuri.
Unajua Frank alikufa
Eh, niliambiwa.
kwa sababu yako, si ndio?
Eh.
Sasa yani mimi nasikia Sama, kwanza umetukosea kuleta huyu mtu kwa studio. Mimi namuona nasikia vibaya sana.
Punguza sauti ya TV ndio uache kusikia vibaya. Punguza.
Oh, okay, sawa, nimepunguza. Sasa na vile nimesema huyo madamu ameongea hapo na uchungu, na hata mimi naongea na uchungu. Watoto wa watu walikufa. Ndio huyo ofisa alikufa, aliacha familia ndogo kwa sababu ya Liz. Kuna wasichana walikuwa raped. Huh? Hata kama unatuambia utatajia watu haitusaidii, mimi nasikia vibaya kukuona uko hapo. Ungekuwa ndani saa hii ndio watoto wa watu waishi vizuri.
Okay, thank you.
Machozi na mimi nasema hiyo ni machozi ya mama Mr. Samaritan. Umetukosea kutuletea huyu mtu kwa studio, mimi kusema ukweli.
Okay. Sawa, nimeelewa, nimekuelewa. Hello.
Hello, Samaritan, habari zenu na Liz?
Kwa salama?
Ehe.
Yes, punguza sauti ya TV tafadhali.
Okay, nishapunguza. Kwa naona kama Liz ako remorseful. Na surely ameona ile vitendo yote alifanya. Wengine aliua watoto wenye hata wazazi wao hawana nguvu. Akawaua tu bure. Mtoto innocent, 3 years, 5 years, mtu mwenye hata hawezi kuham. Kama ako sure ako remorseful, akubali basi afungwe, alipie makosa yake. Aache kuweka lawyer mtetee, na anatetewa nini na ni kitu ashafanya.
Okay. Noted.
Afungwe tu ndio alipie.
Noted. Tunaendelea vizuri. Hello. Kila mtu tunampea nafasi. Hello.
Hello.
Yes.
Naitwa Martha.
Yes, ma. Yes.
Mimi naweza ambia Liz, sisi tunaweza msamehea, lakini naona kama hii ni ukweli anaongea juu watu wanaurithi yangu wa mapepo.
Ni kweli.
Lakini tunasikia vibaya sana juu ya watoto wenye aliua, watoto innocent. Tunataka apigie huyo lawyer wake tusikie kama ni ukweli. Yeah.
Okay, watu wako na maswali mengi sana. Mtu anauliza Mkongo ako wapi? Pia aliachiliwa ama ako ndani pia?
Yeah, ako ndani.
Uko sure?
Yeah,
Why were you released na Mkongo akawa yeye hakureleasiwa? Kwa nini wewe ukabaki uko wewe ukaachiliwa, Mkongo akabaki ako ndani? And how can we trust you ukituambia kwamba Mkongo ako ndani?
Unajua mi nilikuwa nauliza lawyer hizo vitu zote juu unaona nikiwa ndani sikuwa najua nini inaendelea nje. Na sikujua hata nani mwingine ameshikwa. So huyo lawyer ndiye alikuwa ananiambia hata Mkongo alishikwa, na sijui hata sikumuuliza hata alipelekwa nini. Alipelekwa prison gani? Sikuulizia hizo vitu zote juu hata mi nilikuwa na vitu zinanisumbua. So
Uliniambia that you want to get born again. Kwani ukiwa sela huku ukoka wewe?
Okay, kuna unajua hiyo ni ya cell na watu wako na vituko huko na nini na hao mapasta Yesu waliniombea na mi naona nilifunguka na nini na nikaona kwa Mungu tu ndio kunafaa. But sijaombewa ati niokoke. But nilikuwa naombewa juu nilikuwa nasikia kuna vitu zenye haziko sawa ndani yangu. Yeah.
Guys, remember the number to call in is 072. Watu ambao wanafeel ya kwamba Liz is genuine, kindly call us on 07. If you feel like Liz is lying, you're free.
Nataka sama.
Hello?
Ngoja kidogo huyo aongee. Hello?
Hello.
Yes.
Hi Liz and Summer.
Hi, hi.
Mi naitwa Lucy Jenga.
Yes, Lucy.
Kitu yenye nimeona, first umefanya poa kuleta Liz. Because now you have cleared the air that kwa social media Liz ako.
Yes.
And people, they are blaming you. Wanakublame sana. But people, they should not blame you because kama watu ni true fan ya Eastern TV, ulituletea Godi the last minute yenye alikuwa anaenda live.
Yes.
And I remember in that video ukamuuliza, please tell us kama Liz ako uhai, kama Liz ni ghasia ama si ghasia. Godi hakutureplya. Ye alicheka na akaeka mikono kwa mfuko. Hata hiyo video unaweza waplayia saa hii Sama.
Yes.
Ukaleta OCS. Ukamuuliza the same thing. He did not reply. He did not respond. So kwani wewe ndio uko na makosa? Wewe una makosa. Au watu wenye walikuwa in charge, wewe tu ulikuwa unatuletea tuone what is going on. But wenye walikuwa in charge, we should blame them. Naona hapa watu wakisema sijui ni nini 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 vitu mingi kwako, but it's not supposed to be on your side. It's supposed to be in the side of the government, because wewe ulikuwa hata I remember there is one day that Godi alisema najua sitaki kufanya kazi na Sama because Samarita is asking too much. But you are asking so that you have your fun na unawapenda wenye wanakutazama, unataka wajue kila kitu. But anyway, to cut it short, mi naweza sema we can forgive Liz, but wacha akuwe open. Please Liz, tuambie tu ukweli. Yes, mi naona tu ndani yangu, mi naona Liz, you are good girl. But wacha nikwambie, maybe there is a demonic umerushiwa. Si tuliona ile nini like yenye ulisanitize ya mwisho, ule dem mwenye alikuwa amefungwa. There's those powerful things that mtu anaenda kwa usherati, unaenda huko kwa nini, kwa waganga, unafanyiwa vitu. Maybe Liz, kuna kitu ulikuwa umetolewa, kuna kafara fulani ulikuwa umetolewa na watu wamekuwa wamekuweka huku kazi. Maybe you're not doing for your ukijijua, unaona.
Yeah.
Now that you have come out, umejua wewe who you are. So let not blame. We should not blame Liz, we should not blame Sama. Let not, we should blame these people. Na Liz, kama unataka tukusamee kabisa, please name them before you go. Before you leave the studio, just name them.
Okay.
Tell us these are these, hata kama utasema zile highlight. Okay, ni wa pale, ni wa hapa.
Ni minister of what? Just say like this, because utasema majina, but if you're scared, sema is a minister of this, is a minister of mine, is a minister of this and this and this and this. Kalas, we finish the nini. Tuache kushindanilia tukienda hivi na hivi. Sama, good night, and we love you and we support you, na tutakunini ukienda huko kwa children's home, tutapika chapati.
Okay, asante.
God bless you so much.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Thank you. Let me clarify something. Eh? Let me clarify something. I know there are so many people who are watching na watu wanasema ya kwamba Samaritan, there is a video that you said that Liz is dead. Remember, ile wakati kulikuwa na shootouts pale kwenye nyumba. I wish director angeweka hiyo video, lakini najua hatuna. Hatukumanage kukata hiyo video because of showing you. Ile wakati kulikuwa na some fracas pale. Liz ni kweli alishutiwa because hata nyi wenyewe ameonyesha kwamba akona kidonda, akona wound ambayo amekuwa akiendelea kufanyiwa dressing. Ni venye ningeonyesha because lakini itakuwa italeta some sensitive because of graphics. Watu wengi YouTube ipendi ama mitandao ama online sio vizuri, ama kwenye TV yote you can't show a bloody wound. Ni kweli ako na kidonda ambacho kiko hapa kwenye mbavu yake. She alinionyesha kuna wakati ameingia, I managed to, because sikuwa na believe mimi, I was not believing that Liz is ako uhai. Me, I thought that Liz alikufa. And I thought hiyo wakati kulishutiwa, mimi niliambiwa kwamba tokeni. Na when we left, mimi in my mind I knew that Liz is dead. Na kila wakati tumekuwa tukileta maofisa kuuliza kuliendaje, no one has ever answered whether Liz is dead or alive. So when she called me, I first of all thought that I'm dealing with a ghost. Na Mungu akasaidia, nikapata nguvu ya kuweza kumwelcome kwenye studio zetu ndio aweze kutuongelesha. So people who are saying that I said that because I wanted to clear the air. I wanted to clear the air ndio watu waache kutupiga, watu waache kutuongelesha vibaya, watu waache kuni. Me, I wanted everything to settle, but place ilifika pressure ikakuwa too much. Mi nikasema kwamba Lizzy alikufa because no one was answering my questions. So the people who've been judging me, hata video ziko online. Huh? Video ziko online. But story ya Frank, it's so true that Frank left us. Frank aliweza kufariki, hiyo ni confirmed. So pia mimi naona watu wakisema kwamba we will not forgive you. Watu wako na mixed feelings. Huh? Wewe kuweza sitauliza hilo swali, but Liz, when will you ever mention the names of these people?
Ndio tumesema tupigie lawyer aniambie kama ni vizuri ama hata Sama pia wewe unaweza ni advice ama tuulize lawyer, tunaweza tu mpigia. Juu mi right now I'm so confused na niko ready kufanya anything ndio mi nisamehewe.
Now, let me mention this. Eh? This is an international TV. And I know many people wants me to spill this thing kwa watu wengi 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 wangependa hii kitu itangazwe. Eastern TV is a family. And when it is a family, there are things that you can mention online. Wewe mwenyewe ujipate uko kwenye shida. I wouldn't like tomorrow in the morning nikiamka nipate ya kwamba my TV imekuwa shut down. These are TV that we've worked on for so many years and siwezi taka tujipate kwenye shida. I can connect her to those mainstream TVs. Mimi I'm just a YouTuber, mtu ambaye inatafuta tu kaunga hapa. When Liz will mention hizi vitu zote, mimi hata kwa ofisi sitakuwa nako. But I can do this. Naweza connect Liz na mainstream TVs, TV kubwa ambazo ziko kule zimejenga jina zao. We see whether anaweza enda kule na at least aweze kunarrate history yake. What I'll do, mimi ndampatia spiritual guidance.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show